Ngoja.
Kwa jina naitwa Luteni Mohamed Suleiman, mkuu wa kambi ya KMKM Bufumu. Leo majira ya mchana tulifanikiwa kukamata vyombo viwili katika maeneo ya Kwale na Pungume. Vyombo hivyo vikawa vimepakia, kimoja kimepakia mbuzi ambacho kilikuwa kinaelekea Kisakasaka na kimoja kimepakia pikipiki ambacho kinaelekea Kikungwi. Hichi kinapakia pikipiki kinaitwa Sio Hayo. Kilikuwa kimepakia pikipiki mbili ambazo zinatoka za Dar es Salaam kuletwa eneo la Kikungwi, lakini pikipiki hizo hazina kibali cha kusafirishia, alafu zimesajiliwa kwa namba za Tanzania bara, na huko zinakokwenda kwa hazina kibali cha kuingia, na bandari yenyewe bandari bubu. Kwa hiyo tumekamata chombo hicho na tumekizuia, tunacho kambini. Na chombo cha pili ambacho kimepakia mbuzi kinaitwa Dogo Leo. Chombo hicho tulikitilia mashaka kutokana na wingi wa mbuzi na idadi yao ambayo walikuwa nayo katika vitambulisho vyao. Tulipokagua na tukagundua kweli kuna mbuzi wamezidi, na chombo hicho tukakichukua tukakishindikiza mpaka sehemu ya Kisakasaka ambako kuna shushwa wanyama. Tukakishusha chombo hicho, na baada ya kuhesabiwa na kweli ikaonekana kwamba kweli mbuzi wamezidi. Na hii imekuwa ni mazoea kwa wasafirishaji wa mbuzi, kwamba wanazidisha mbuzi kwa mategemeo ya kufanya vile wanavyotaka wao. Lakini tumko macho, tutapambana nao mpaka kimoja kieleweke. Kwa uongozi wetu wa KMKM chini ya Afande Msingiri, wakuu wetu wengine pamoja na maaskari, tuko katika kuiunga mkono serikali ili serikali ipate mapato kwa njia za uhalali. Hasa nachowaambia kwamba wale wote ambao wanakwenda na haramu, wanakwenda kwa unavyotaka wao, basi tabia hiyo waache na wafuate sheria. Kwa mfano pikipiki mbili hatujui kwa zimetokea wapi, kama zimeibiwa au zimefanyaje, lakini zinaingia huko hazina hata kibali cha kuingilia. Kwa hiyo jambo hili naona haliko katika utaratibu. Kwa hivyo nachoomba wananchi wajaribu kufuata taratibu, wafuate shuruti bila kushurutishwa. Sisi hatumuonei mtu wala sisi wezi, isipokuwa tunafuata taratibu na sheria za kikosi na za nchi zinavyotaka. Mtu akisema yeye mwizi, si wizi, hiyo inakuwa ni hiari yake yeye. Lakini kiutaratibu tukifanya uchunguzi kama siwezi, basi aliyosema maneno hayo tutamchukulia hatua za kisheria. Nashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Isaka Zuberi Isaka, ni mkazi wa Mbuyuni, na tumechukua mbuzi 107, lakini tumelipia mbuzi 100, imebakia mbuzi 7. Kwa hiyo tunajua kwamba sisi tumefanya kosa kiserikali. Kwa hiyo sisi tunachoomba serikali itusamehe.
Mimi Suleiman Mtumwa Suleiman, nahodha wa chombo ya si hiyo, nimekamatwa mitaa Pungume. Nilikuwa nimepakia TVS 2 natokea Kunduchi kuja Zanzibar, na nilikuwa ni mkazi wa Kibondeni. Kwa hiyo naomba, nimeshikiliwa kwa kosa langu la kukamatwa kusafirisha Honda bila utaratibu unaotakiwa. Mimi kwa hiyo naiomba serikali nisamehe, na natoa wito kwa manahodha wenzangu, hii biashara tuacheni, biashara si halali, biashara ni haramu, na tujitahidi kwa swala hili lisije tukarejea tena leo na kesho. Kwa naomba serikali nisamehe kwa hatua hii ya mwanzo.